Wa West TV.
Hujambo mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo. Imani yangu ubuheri wa afya kabisa, unaendelea vizuri katika mishemishe zako, lakini kama hauko poa na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akuweke sawa, akuweke salama, uendelee na mishemishe za ujenzi wa taifa, lakini pia ujenzi wa familia yako. Kwa upande wangu namshukuru Mwenyezi Mungu, niko poa, niko salama kabisa, na niko hapa kwa ajili ya kukupa kile kilichoandikwa katika magazeti siku hii ya leo kitaifa na kimataifa. Niko hapa kwa ajili ya kukudodosea, kuchambua yale ya kimichezo katika magazeti siku hii ya leo kitaifa na kimataifa, huku kubwa zaidi ni timua timua ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Tunaona walianza na Augustine Okrah, lakini siku ya jana wameenda katika benchi la ufundi, wamelifumua benchi la ufundi kama lilivyo. Je, ni nani anafuata? Na unaambiwa kuna kifurushi kingine kipya kinakuja kwa ajili ya timua timua ya wachezaji mara tu baada ya benchi la ufundi. Lakini pia katika klabu hiyo ya Simba tutakwenda kuangazia usajili, wale ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya Simba, wale ambao tayari wameshamalizana na klabu ya Simba, lakini pia tutakwenda kuangalia wachezaji ambao watasalia na kuendelea kuitumikia klabu ya Simba kwa msimu wa 2023 2024. Lakini pia Azam FC nao wamefumua benchi lao zima la ufundi. Hapa tutakwenda kuangazia ni akina nani na nani wameondoka, lakini pia wachezaji wanaohusishwa kujiunga na klabu ya Azam FC, bila kusahau wachezaji ambao tayari wameshamalizana na Azam FC wakiongozwa na Fei Toto. Lakini tutaangazia pia kwa upande wa klabu ya Yanga mara tu baada ya Nasir bin Nabi kuondoka, kocha gani ambaye anapewa nafasi ya kuchukua nafasi yake pale ndani ya klabu ya Yanga, huku Nabi akiondoka na benchi lake la ufundi kama alivyokuja nayo. Anatajwa sana kocha kutoka Al Hilal ya Sudan Ibenge, lakini pia kocha ambaye alishawahi kuifundisha klabu ya ASEC Mimosas msimu uliopita na msimu huu naye anatajwa kujiunga na klabu ya Young African. Lakini pia hatutaishia kwa upande wa benchi la ufundi, tutakwenda kuangalia pia mpaka upande wa wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya Yanga, wachezaji ambao wameshajiunga, lakini pia wachezaji ambao tayari wataendelea kusalia ndani ya klabu ya Yanga. Huku naambiwa anguko kubwa sana linakwenda kutokea ndani ya klabu ya Yanga baada ya Nabi Mayele yuko njiani, lakini pia yupo Juma Shaban, lakini pia bila kusahau Yannick Bangala Litombo naye unaambiwa kawashawawashia taa nyekundu huko wana Jangwani kwamba anaweza kaondoka ndani ya klabu hiyo kutokana na maslahi. Maslahi unaambiwa kikubwa ni maslahi ambacho kitaondoa ndani ya klabu ya Yanga, huku wa Kongo wakiwa ni wachezaji ambao wana akili sana, lakini pia wakiwa ni wachezaji ambao wanajali sana maslahi licha ya kufanya kazi chafu, yani kazi nyingi sana uwanjani, lakini maslahi kwao ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo Bangala pamoja na Juma Shabani ambao wameshakichafua huko, huku wakidai maslahi makubwa ili waendelee kusalia ndani ya klabu hiyo kwa msimu ujao. Lakini pia tutakwenda kuangazia habari za michezo kimataifa, ambako huko ratiba ya ligi kuu nchini Uingereza imeshatoka. Tutakwenda kuangalia siku ya kwanza ya Agosti 11, 12, 8 na 8 watacheza, lakini pia tutakwenda kuangalia tetesi za soka na tetesi za usajili kule barani Ulaya, huku klabu ya Arsenal inahusishwa pia kumchukua Kai Havertz kutoka Chelsea, lakini pia Manchester United bado wanaendelea kutuma ofa kwa klabu ya Chelsea kumpata Mason Mount, huku ofa ya pauni milioni 40 ikikataliwa na klabu ya Chelsea ili kumwachia Mason Mount kujiunga na klabu hiyo ya Mashetani Wekundu kutoka pale jiji la Manchester. Tutakuwa na gazeti la Uhuru siku hii ya leo, tutakuwa na gazeti la Majira, tutakuwa na gazeti la Habari Leo, tutakuwa na gazeti la Mwanahabari, tutakuwa na gazeti la Wamachinga, gazeti la Mwanaspoti ndilo tutakalokuwa nalo ambalo limeandika na kusheheni habari hizi za michezo kwa uzuri na kwa ukubwa kabisa. Kabla hatujaziangazia zile za kimichezo za hapa nchini kwetu Tanzania, Tuangalie ratiba ya ligi kuu nchini Uingereza ambayo imetoka na Agasti 11. Burnley ambaye amepanda daraja atafungua dhidi ya Manchester City, lakini pia kutakuwa kuna mchezo mwingine kati ya Everton dhidi ya Fulham, lakini pia Newcastle United, vijana hawa ambao wapo chini ya bilionea wa Uarabuni nao pia watakuwa uwanjani siku hiyo dhidi ya Aston Villa yake Unai Emery, lakini pia Sheffield United ambao wamepanda daraja msimu huu watakwenda kukipiga dhidi ya Crystal Palace, lakini pia Brentford nyuki hawa wa Uingereza watakwenda kupigana dhidi ya Wasafi wa nchini Uingereza na jiji la London, hawa ni Tottenham Hotspur. Lakini pia mchezo mwingine mkubwa utakuwa ni kati ya Chelsea the Blues dhidi ya Liverpool ya Jurgen Klopp. Lakini tarehe 12 kutakuwa kuna mchezo wa Bournemouth dhidi ya West Ham United, mabingwa wa UEFA Conference League hawa. Lakini pia Arsenal the Gunners atakupiga dhidi ya atakipiga dhidi ya nani hapa? Atakipiga dhidi ya Nottingham Forest, watu wa misituni hawa kutoka pale nchini Uingereza. Lakini pia Brighton yeye atakipiga dhidi ya Luton City, Luton Town ambayo yeye pia akapanda daraja msimu huu. Lakini pia Manchester United dhidi ya Wolves tarehe 14. Hiyo ndiyo ratiba ya ligi kuu pale nchini Uingereza ambayo imeshatoka na tarehe 11 itaanza kurindima. Na gazeti hili la Mwanaspoti habari kubwa anakuambia chuma kinatua, Nabi atikisa mastaa, viongozi wa shusha wapya. Bana, unaambiwa vyuma hivi hapa ni Ibenge au kocha ambaye ameiongoza kwa mafanikio timu ya ASEC Mimosas kufika nusu fainali, robo fainali msimu uliopita kombe la shirikisho, lakini pia msimu huu hatua mpaka ya nusu fainali. Unaambiwa anahusishwa kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young African, huku Ibenge ambaye anaifundisha klabu ya Al Hilal ya Sudan, unaambiwa machafuko huko ni mengi sana ya kisiasa, na huenda Al Hilal ikakosa nyota wake wengi sana kama kina Makabi Lilepo, lakini pia kocha Laurent Ibenge naye wanaweza wakamkosa. Huku katika kikosi cha klabu ya Yanga hapa tunaona kuna alama nyekundu nyingi sana zimepigwa kwamba wachezaji hawa baada tu ya Profesa Nabi kuondoka, wao pia wanaweza wakaondoka. Tunaona golini Diarra, uwezo mzuri alioonyesha msimu huu katika ligi ya NBC Premier League, lakini pia katika kombe la shirikisho barani Afrika, sio haba, vilabu mbalimbali barani Afrika vinamhitaji, anaweza akaondoka, huku akiwa na sifa kubwa sana ya matumizi mazuri ya miguu, yani mipira ya miguu anaitumia vizuri sana. Kwa hiyo naye yuko sokoni, anaweza akaondoka kutokana na ubora wake alioonyesha. Lakini pia tunamuona Juma Shaban naye yupo kwenye alama nyekundu kama nilivyokuambia, mmoja wa wachezaji nitakwenda kujuza wachezaji ambao wanaweza kaondoka ndani ya klabu ya Yanga. Juma Shaban naye unaambiwa anaweza kaondoka ndani ya kikosi hicho ya Yanga, lakini pia Yannick Bangala naye anaweza kaondoka ndani ya kikosi hicho cha Yanga, bila kumsahau Khalid Aucho. Aucho naye unaambiwa naye anaweza kaondoka ndani ya kikosi cha Yanga, huku Tuisila Kisinda pamoja na Fiston Kalala Mayele nao pia wamewekewa alama nyekundu, bila kumsahau Bernard Morrison. Hawa ni wachezaji ambao wanaweza kaondoka ndani ya kikosi cha Yanga endapo tu makubaliano, mahitaji yao yakashindwa kutimizwa na uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young African. Bana, ni kipindi cha usajili, wachezaji kuhusishwa kuondoka ni kawaida na wachezaji kuondoka ni kawaida ili wengine wapya waje, lakini Yanga naona kama kutakuwa kuna kibarua kizito sana. Kocha Nabi ameondoka na benchi la ufundi, wachezaji wa Kongo nao wamecharuka, wanataka maslahi makubwa, wanataka kuondoka. Kwa hiyo wasipokaa vizuri kunaweza kuwa kuna anguko na ule ufalme wa klabu ya Simba ukarejea kama walivyokuwa wakifanya msimu kadhaa iliyopita. Lakini AFCON, kufuzu AFCON Jumapili hii katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam ni Taifa Stars dhidi ya Niger majira ya saa 10 kamili jioni. Lakini Onana apewa miwili Simba, ni usajili ambao klabu ya Simba wameweza kukamilisha wawili. Onana huyu ni kiungo mshambuliaji akitokea Lion Sport kutoka kule nchini Uganda, lakini yeye ni raia wa Cameroon. Miwili tayari ameshapewa kiungo huyo mshambuliaji wa Lion Sport, lakini pia raia wa Cameroon kuitumikia klabu ya Simba Sports Club. Lakini issue ya Nabi na Robertinho ilivyo bana, naambiwa Robertinho na Nabi wameshakutana katika michezo minne.
mpaka sasa, huku katika michezo minne yote Nabi hakuwahi kuambulia ushindi hata mchezo mmoja. Michezo yote Robertinho ameweza kumfunga Nabi, na michezo miwili ya mwisho ambayo tunaikumbuka akiwa na Vipers alimfunga Nabi katika Yanga Day goli 2-0 katika dimba la Mkapa, lakini pia akiwa na Simba akamfunga goli 2-0 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Hiyo ni katika dabi dhidi akiwa na Simba. Kwa hiyo tunaona mambo yalivyo ni kwamba hajawahi kumfunga, na unaambiwa bwana Ahmed Ally baada ya kupata taarifa kwamba Nabi anaondoka aliweza kuposti na kuambia kwamba da, Robertinho amesikitika na kulia sana, kwa nini Nabi anaondoka na hawajamalizana vizuri? Kile kipigo alichompiga kwenye Simba kwenye dabi, Robertinho anaambia alitaka endelee kumuongezea dozi huyu profesa, lakini ndio hivyo imeshindikana. Gazeti la Wamachinga habari kubwa ukurasa wa nyuma habari za mchezo anakuambia Simba Azam yatoa mkono wa kwaheri kwa baadhi ya mastaa wao, huku Simba ikiachana na kocha wa viungo, ikiachana na kocha wa kuchua misuli, lakini pia ikiachana na kocha wa magoli kipa, lakini pia bila kumsahau kocha kutoka ndani ya Simba Queen naye wameachana naye. Kwa hiyo hiyo ni timua timua ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Huku kwa upande wa klabu ya Azam wameachana na Kally Ongala aliyekuwa kocha mkuu, lakini pia wameachana alikuwa kocha msaidizi, lakini pia wameachana Bruce Kangwa, lakini pia wameachana na Rogers Kora, bila kumsahau Kenneth Muguna, mmoja ya kiungo bora sana raia wa Kenya ambaye na imani ataendelea kusalia ndani ya ligi kuu. Kuna baadhi ya timu zitamuona na kumchukua kutokana na uwezo wake anaouonyesha ndani ya uwanja, hasa akiwa ndani ya klabu ya Azam. Huku Bruce Kangwa bwana, yeye amedumu takriban miaka 7 ndani ya kikosi hicho cha Azam FC na amepewa mkono wa kwaheri. Na habari nyingine anakuambia kocha Nabi aleta mshtuko kwa mashabiki Yanga Sports Club. Bana, mshtuko mkubwa ni baada ya yeye kuondoka. Nyota wengine wa Kikongo wanaambiwa wanaweza kaondoka kutokana na kudai maslahi kwa sababu thamani yao imeongezeka, lakini wanadai maslahi mapana makubwa kama kina Tuisila Kisinda, kina yani Kibangara, Juma Shabani. Huku ishu ya Mayele kuondoka hiyo inaonekana tu kwa sababu amewasha moto sana msimu huu. Kwa hiyo kuondoka kwake hakuna pressure kubwa kutokana na performance nzuri aliyoionyesha. Amrouche ataja kikosi cha Stars vs Niger, huku Shomari Kapombe, mmoja ya mabeki wazuri sana ambao walikuwa na takwimu bora sana msimu huu, wameachwa. Unajua, unaweza ukamchukua mchezaji ukamuita lakini ukamweka benchi, lakini sio mchezaji ambaye ameperform vizuri kabisa na kushindwa kumuita. Unaambiwa baadhi ya wachambuzi wamesema Kapombe bora stafu kwa sababu hapewi ile heshima yake ambayo anastahili baada ya kuachwa katika kikosi ambacho kimeitwa kuelekea mchezo dhidi ya Niger siku ya Jumapili. Lakini pia tunaambiwa siku ya Jumapili tujitokeze kwa wingi kwenda kuishabikia timu yetu ya taifa ya Tanzania. Na gazeti la Mwanahabari habari kubwa nakwambia Nabi agoma kuongeza mkataba Yanga Sports Club. Nabi amegoma, ametimka zake na benchi la ufundi ambalo alikuja nalo. Nani anakuja, ni Ibenge au kocha gani? Tutakwenda kukujuza hapa hapa ndani ya Wa West TV. Lakini kocha Mganda wa Simba Queen naye atolewa. Bana, ni kipindi cha timua timua, ni kipindi cha thank you thank you nyingi sana. Tayari kocha Simba Queen naye amepewa mkono wa kwaheri, aende akatafute maisha mengine mapya huko anakokwenda. Lakini Kally Ongala naye apigwa chini Azam FC bana. Ni kipindi cha asante asante asante, thank you thank you thank you. Tunaona Yanga alishasema thank you kwa kocha Nasir bin Nabi, kocha yule wa kuchua misuli wa Yanga naye amepewa mkono wa kwaheri, bila kusahau kocha wa magolikipa naye amepewa mkono wa kwaheri. Simba vivyo hivyo, kocha wa kuchua misuli, kocha wa viungo, kocha wa magolikipa naye amepewa mkono wa kwaheri, bila kusahau kocha wa Simba Queen naye akapewa mkono wa kwaheri. Kwa upande wa klabu ya Azam naye wamempa kocha Kally Ongala aliyekuwa kocha msaidizi mkono wa kwaheri, bila kusahau Rogers Kola, Bruce Kangwa pamoja na Kenneth Muguna, raia wa Kenya huyu naye kapewa mkono wa kwaheri ndani ya klabu hiyo ya Azam FC. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari kubwa juu kabisa anakuambia Man City kufungua dimba na Burnley EPL. Lakini joto tozo juu michezo ya kubahatisha, Nabi aibomoa Yanga. Baada ya Nabi kuondoka, naambiwa kuna wachezaji wengine wanakuja na kuondoka, kina Tuisila Kisinda, Yani Kibangala, Juma Shabani nao wanahusishwa kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Lakini Kapombe Feitoto watemwa Taifa Stars. Na gazeti Majira habari kubwa anakuambia kikosi cha Taifa Stars chawekwa hadharani kambini fulu mzuka kuivaa Niger siku ya Jumapili. Lakini Simba ya chana na Klula Zakaria, huyo alikuwa ni kocha wa viungo. Lakini Nabi afungasha virago Yanga Sports Club. Hilo ni gazeti Majira. Lakini gazeti Uhuru habari kubwa nakwambia pangua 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 yatua Simba Azam, kocha wa makombe atemka Yanga Sports Club, ahusishwa kujiunga na Kaizer Chiefs. Yanga yafunguka kocha mpya mbioni, wazawa watoa neno. Bana, hicho ndicho kilichoandikwa na kusheheni katika magazeti siku hii ya leo. Nasema hapa ndio mwisho na nikushukuru sana waliokuwa nami mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Modelick, unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram na Twitter, natumia Modelick, lakini pia unaweza kunifollow wa West TV kupitia ukurasa wetu wa Instagram na Twitter, tunatumia wa West TV. Asante na nikutakie siku njema.